Rupia ni hela ya Kijerumani ya wakati huo iliyotumika katika zama hizo zilizopita. Huenda umesikia mengi juu ya jambo hili la rupia, lakini kuna mengi ambayo pengine huyafahamu. Basi ungana nami hapa HMG Africa, ndipo mahala pazuri pa wewe kufahamu mengi sana ya kale na yale yanayovunja rekodi za dunia. Kuna aina nyingi sana za rupia, pia zina maajabu mengi ya kustaajabisha. Pia vile vile ifahamike kwamba sio kila rupia ina maajabu, zingine ni pesa ya kawaida kama pesa zingine duniani. Mjerumani alitumia teknolojia ambayo ni imara sana, hadi leo imekuwa ni siri yao ni teknolojia gani waliitumia haijulikani. Kwa mfano, Mjerumani anataka kuja Afrika na milioni 100. Je, kiusalama atabebaje fedha yote hiyo? Kipindi hicho hapakuwa na benki. Walichokifanya ni kuweka pesa yote katika koni moja ya rupia kwa namna wanaijua wao wenyewe, kisha hubeba hiyo koni kiurahisi sana. Na wakifika barani Afrika, labda kuna kitu wanataka kununua, walikuwa wanazunguka nyuma ya nyumba na kurudi na hela. Walichokifanya na kutoa pesa hiyo ilikuwa ni siri yao hadi leo hii, lakini ilihusisha rupia, kwani rupia ilikuwa na uwezo wa mapokeo na kuhifadhi. Jinsi walivyohifadhi pesa ndani ya rupia bado ilikuwa ni siri yao mpaka leo hii, na jinsi walivyotoa pesa zao katika rupia bado ni siri yao mpaka leo hii, kwani ilionekana kuwa na mfumo wa kimajini, na zile ambazo zilikuwa bado zina hela ilikuwa kuzitoa hela hiyo kwa mtu mwingine ambaye si ambaye aliziweka ilikuwa ni vigumu sana. Na ndipo hapo matapeli wakaingilia kati, kwani kitu hii ina password. Jambo hili linataka kufanana na M-Pesa ama Tigo Pesa na kadhalika. Kasoro ni kwamba mifumo ya sasa imekaa kisayansi zaidi. Mtu anaweka milioni 1 ama 2 na kadhalika kwenye laini yake ya simu. Baada ya muda anaweza kutoa pesa hiyo popote pale anapotaka kuitoa. Hapa nikiwa na maana kwamba Wajerumani waliweka na kuhifadhi baadhi ya pesa katika koni ya rupia. Hivyo baadhi ya rupia zilitolewa pesa hizo, hivyo hazina maajabu, ila baadhi ya rupia ambazo zina maajabu ndio zile ambazo hazijatolewa pesa hiyo. Ugumu ni kwamba utatoaje hizo pesa na utajuaje rupia hii na pesa? Hilo limebaki ni fumbo la Wajerumani wenyewe. Ijapokuwa baadhi ya rupia zilitengenezwa kwa kutumia dhahabu na kadhalika, hivyo zina thamani zenyewe kama zenyewe. Mfano ni sarafu iliyokuwa inajulikana kama Tabora Pound, ilitolewa mwaka wa 1916 na haikupata kusambaa sehemu nyingi za nchi. Sehemu kubwa ya sarafu hiyo ilihifadhiwa kwa kufichwa chini ya ardhi ikiwa bado ndani ya masanduku yake. Kuna rupia moja ilikuwa inaitwa Fufumaki. Alama zake ni kuwa ule upande wa kichwa cha mtu ni mzee mwenye upara. Hii moja tu ilikuwa na uwezo wa kuwafanya watu zaidi ya 200 kuwa mabilionea, lakini ikipatikana yenyewe sio hizi kopi. Sarafu ya rupia ina maajabu ambayo ikitumiwa ipasavyo huweza kuwasaidia wanadamu kutoa pesa, cheo, utajiri, yote ni kutokana na rupia kupata zindiko la damu ya binadamu wakati wa utengenezaji wake. Moja ya ngano za kale yaelezea kwamba inasadikika kwamba madini yaliyotumika kutengenezea rupia yalikuwa yakichanganywa na damu za binadamu. Tatizo linalowakabili watafutaji wa rupia ni jinsi ya kuitumia, maana rupia jinsi ya kuitumia imebaki ni siri ya Wajerumani wenyewe na Waafrika wachache ndio wanajua matumizi yake. Mfano, ukiwa na rupia ukampatia mtu anayejua kuitumia, basi atatoa kile kilichomo ndani yake. Mwisho wa siku atakurudishia koni ya rupia ikiwa haina kitu, yaani ni kopo kama kopo tu. Haya ni baadhi ya mambo machache kuhusu rupia. Ndio maana baadhi ya watu husema kwamba ukiwa na rupia usimuoneshe mtu, hiyo ni yako wewe kama wewe. Na hii ni HMG Africa.